Katika habari za wasanii wa Bongo Movie na muziki.
Na mimi ninazo habari za wasanii wa Bongo Movie na muziki. Last week nakumbuka wiki iliyopita tulizungumza mengi na JSLK toka kipindi kimeanza mpaka time hizi, nyakati tofauti tofauti hivi ambazo tukiwa tunaelekea ukingoni mwa show kubwa hii ya kijanja, namaanisha Ndio Mambo hapa TBC FM. Sauti zetu ni murua kabisa zikiwa zinasikika katika spika hizi nzuri za TBC FM. Tuko na mshikaji mmoja hivi ambaye JSLK anamfahamu sana, lakini mimi toka nimeanza kumfahamu huyu jamaa ni kwenye zile movie za Siri ya Mtungi.
Siri ya Mtungi. Eh.
Wewe unajua utakuwa unamjua kwamba ni nani ambaye tumemwalika leo kwenye studio zetu hizi za TBC FM. Si mwingine ni Duma.
Yeah.
Kama kawa.
Yeah, inakuwaje mzee?
Uko fresh?
Kama kawa mzee.
Issue vipi?
Namshukuru Mungu.
Michakato ya ofisi Kama kawaida.
Kama kawaida. Tunapanda kila siku. Yeah.
Sekta ya movie, tasnia ya Bongo Movie unaionaje kwa upande wako?
Upande wangu ipo nzuri kwa sababu kila siku napanda level, unajua?
Yep.
Yeah, kama sasa hivi nimeshatoka nje ya nchi, nafanya kazi na watu nje ya nchi na kuna TV kubwa zinaruka Afrika nzima. Kuna movie yangu inakaribia kutoka sasa hivi inaitwa Mfadhili Wangu. Ni filamu kubwa ambayo nimetengeneza sio chini mwaka mzima ambayo nilikuwa nafanya production kuitengeneza tu. Yeah.
Mbona
Hiyo filamu mwanangu? Mimi nimeanza kusikia promo yake kwenye Instagram, kila msanii anampost. Mimi nikajiuliza. Ndio maana nikakushauri nikasema leo tumuite Duma aweze kuja kuzungumza. Lakini sio vibaya pia tukapata labda kuna vionjo vyake mule ndani. Tuwekee na watu wasikie kidogo.
Eti. Vipo tumekuandalia. Sikia sauti yake alafu tuambie sauti yake iko vipi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza ukanicheki BKIJIWENI upande wa Mainsta, afu pia vile vile alikadhalika upande wa mchanganyiko unaweza ukanicheki Bakari Katumbaku, na maanisha FB, Twitter BKIJIWENI kama kawa, JSLK Production upande wa Mainsta. Alafu pia mchanganyiko kule Juma Kurwa.
Juma Kurwa. Wananijua wenyewe. Wakija wanakutana na mimi.
Tuwapelekee moto.
Tuwapelekee moto. Tusikie basi wewe walichokuwa wamekifanya kwenye hiyo filamu.
Huyu mke wangu anaitwa Noela.
Hivi wewe msima kweli wewe?
Hayakuhusu mzee.
Jinga huo ndio maana tunakuwa wajinga wengi.
Unasemaje?
Kwa nini unanikondesha wakati mimi nimekupenda?
Mzee tafadhali, mke wangu mheshimu, niheshimu na mimi.
Hivi uliona wapi mwanamume akampenda mwanamume mwenzie?
Yule mpenzi wangu.
Ndio maana penseli imeumbiwa kifutio.
Hey.
Hapana, siwezi.
Hana kauli yoyote kwa mama. Usiongee kama umemeza kanda ya yeke yeke wewe.
Wewe mkulima siku hizi.
Nilivyopanga mimi ndio ninavyotaka iwe.
Mama gani unaletea hapa?
Langu mimi ni wewe.
Nilimwambia huu mziki ni mnene hauwezi.
Tamuua yule kijana.
Lakini siwezi dani kuvumilia aibu ambayo kila siku inanipata kijijini.
Nimekosa nini? Unaniweka roho juu mtoto.
Mimi ninachohitaji nisome.
Sound ya hii movie iko poa.
Yeah.
Nafikiri hata wasikilizaji wa kipindi hiki cha Ndio Mambo watakuwa wameelewa sana sauti ya Duma.
Yeah.
Nini siri ya mafanikio kwenye sauti yako?
Ya, cha kwanza mazoezi. Pili, kuandaa mwili na kupumzisha sana mwili wangu na situmii vile vikali wala situmii vile vya aina yoyote. Kwa hiyo kwa sababu mimi najiandaa kuja kwa kimataifa unajua. Ya, na sitaki kupita njia ambayo wamepita wasanii wengine wamefeli. Najua vizuri mimi sitaki kufeli na sitofeli kwa sababu nina mikakati. Hapa nilipo na watu nyuma ambao kile ninachokifanya wananiambia Duma ni 1 2 3. Hata nipo aliko na kipindi chenu na interview uongozi wangu anafahamu. Umeelewa vizuri? Kwa asubuhi mimi naambia ratiba yao, kesho na interview 1 2 3 1 2 3. Na hapa nitoka hapa radio na meeting tena saa nyingine.
Yep.
Yep, of course.
Bwana, mbona ile kuna movies zingine sauti zao mbovu, mimi nasema ule ukweli mtu wangu.
Kweli.
Kawaida hii kipindi lazima tukwambie ukweli. Kuna movie fulani hivi naomba nisihitaji leo, nitahitaji next time. Ili kwenye hiyo movie kama ananichukia nichukie vizuri tu.
Sauti mbaya.
Mbovu.
Ulinipa nishindwa. Nilifunga hapo hapo bila. Unajua bwana, ubora unatakiwa.
Yeah.
Unajua mimi Duma najuaga anachokifanya.
Yep.
Hii production ndio ya kwanza ikafanya. Mi sio ya kwanza kufanya, kafanya nyingi, lakini tofauti.
Kuna movie fulani hivi tetezi nimezisikia kwenye mitandao ya kijamii. Unajua mimi ni mtafiti sana na mpelelezi sana. Nikasikia umechezea sijui Kenya.
Yeah, ni series. Ni series nifanya Kenya, mimi nimekuwa main character. Na ile nafasi nilipata kwa sababu kufanya vizuri kwenye series ya Mtungi. Yeah, nimefanya production kubwa zaidi na inaruka kwenye TV kubwa Afrika nzima this time kwa wiki mara 5, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Watu wanaangalia Afrika nzima.
Hii Mfadhili Wangu ni filamu ya aina gani? Labda ndio cha msingi. Tutaki kujua.
Filamu tofauti. Yeah.
Hebu tuelezee kidogo.
Yeah,
Tuelezee.
Au unasemaje Duma?
Yeah, hapo sawa.
Mfadhili Wangu.
Hapo kweli umeongea.
Maana kwenye kunywa maji kule nani?
Tuachane na ile bwana.
Mfadhili Wangu ni filamu ya kipekee.
Ndugu yetu.
Kwanza kama nilivyosema, imefanya production almost mwaka mzima. Na imezingatia ubora wa kimataifa. Sio kitaifa tu, kimataifa. Sehemu yote inaweza kuonyeshwa hata kwenye cinema. Lingine ina story ya kipekee kwa sababu Aunty Ezekiel alivyoigiza mule hajawahi kuigiza kwenye filamu yoyote. Hata mwenyewe aliniambia Mzee Majuto hajawahi kuigiza kwenye filamu yoyote kama alivyoigiza kwenye filamu yangu mimi ya Mfadhili Wangu. Kuna mtu anaitwa Mike Sango amecheza kama mganga wa kijiji. Umeelewa vizuri? Na sehemu kubwa ya filamu nzima imecheza kijijini.
Namjua.
Umeelewa vizuri? Lakini kuna watu ambao kutoka mjini wanakuja kijijini. Yaani watu wanatoka huko lakini wanakuja kumalizia filamu kijijini. Kwa hiyo story kubwa inahusiana na wasichana wetu, watoto wa kike ambao familia zao zinapenda sana waolewe kipindi wao wanapenda kusoma. Unajua hata wengi wanaolewa sio kama wengine wanaolewa kwa wamependa. Familia ndo zina force. Umeelewa vizuri? Yeah, kwa hiyo ipo hivyo.
Vipi?
Bana, samahani ukatishe. Kwenye filamu bana kuna tetesi kidogo. Mzee nani mmoja kaiti kama nani?
Mchele mchele.
Kama Mzee Majuto.
Mchele mchele.
Mzee Majuto.
Nilijua, ndio maana nikasema kwamba Mzee
Eti
Kaiti kama
Majuto.
nilijua.
mchele mchele mmoja.
Haki ya Mungu.
Ala.
Ah bwana. Hii movie utaponza Watanzania waitafute kwa mbinde mbinde ambazo
Kwangu. Yeah, kwa sababu hata mzee
Unajua saa zingine hii inafundisha uroho sio mzuri.
yeah.
Hebu nipe kipande cha Mzee Majuto kizungumzie kidogo, kwani MX mchele mchele kivipi?
Yeah.
Watanzania labda wataka kujua.
Mzee Majuto ni mzee ambaye alikuwa anapenda mwanae aendelee kusoma kwa sababu babangu mimi nilikuwa mdhamini, anamfadhili mwanae. Babangu baada ya kufa kwa mimi naendeleza na majukumu.
Okay.
Kwa nimeenda kijijini nikuta mzee anasomesha baadhi ya watoto, sawa? Kwa mimi nitaendeleza kuwasomesha wale watoto. Lakini mke wa Mzee Majuto anataka mtoto wake mimi nimuoe. Umeelewa vizuri?
Patamu hapo.
Lakini Mzee Majuto anataka mtoto wake aendelee kusoma. Kwa hiyo mama akanialika mimi usiku, njoo kuna dina nataka tuongee kidogo, unajua vijijini wazee wa kuita, anambia sawa mama nitakuja. Siku hiyo mimi mke wangu ambaye ni Aunty Ezekiel amekuja kutoka mjini. Sawa? Anataka naye kwenda, kwa nini waliko usiku uende sehemu peke yako kijijini wakati wao umepata mchepuko? Kwa mwisho wa siku mle mama ni mtu wa ndumba. Anaenda chakula nini vinywaji kati ya ndumba. Ili mimi kila vile vyakula nimpende mtoto wake na nimuoe. Sasa Mzee Majuto wakati muuliza, sababu Mzee Majuto sema mdomo mdomo. Bwana mzee ondoka hapa, mimi na dili zangu, wewe mna wageni wangu ondoka zangu. Mzee Majuto akamwambia poa basi hamna noma, mimi na zangu kwenye muhadhara. Mzee Majuto akazunguka nyuma, kaanza kula kile chakula ambacho nini? Kina dawa.
Hebu vuta mtoto.
Bwana.
Kwa hiyo baada ya hapo
Basi mimi naona usiwape nani. Yaani hiyo usiwamalizie.
yeah.
Bwana, hebu pata picha sasa Mzee Majuto kilichomtokea kwa huyo mtoto
Baada ya kula
Baada ya kula.
baada ya kula. Hebu kaitafute hiyo movie, bado haijatoka, si ndio?
inatoka tarehe 14 mwezi huu.
14 mwezi huu. Tarehe 14 hebu Mtanzania itafute hiyo movie. Alafu uje unitumie comment yako baada ya kuicheki hiyo movie. Mzee Majuto alipokula kile chakula
Nini kilimtokea?
Ikawaje?
ikawaje? Nitumie. Alafu mimi nitakuja nizisome comment zenu nyingi mlizonitumia kwenye mitandao yangu ya kijamii.
Lakini kwa taarifa tu, atakayekuwa amepatia kujua swali moja tukamuuliza tunampa zawadi movie.
Ya. Ngoja tutoe zawadi kubwa mtu wangu ambayo haijawahi kutolewa na media yoyote hapa Tanzania.
Tutoe zawadi moja ya movie. Tuwape movie. Tuwape movie hapo.
Movie. Bwana,
Movie itawapa
Mfadhili wangu anapewa kopi.
atakayeweza kujibu
swali.
atakayeweza kujibu swali vizuri, sawa, kwenye inbox za mitandao yetu ya kijamii, mimi nitatuma contact yangu, alafu utakuja TBC FM uje uchukue bonge la zawadi likisindikizwa na hii movie ya aliyocheza
Duma, andaa swali lako bwana, waulize wa Tanzania wakijibu tupe movie moja.
Mfadhili wangu.
Mfadhili Wangu.
Mfadhili wangu.
Yeah.
Umeona bwana? Hebu niambie, tasnia hii ya Bongo Movie ama soko hili la movie hapa Tanzania unalionaje?
Zuri, linakuelekea pazuri kwa sababu hata baadhi ya pirates wanaweza kukamatwa na wanakamatwa hawaambiwi waache kufanya kazi.
Yep.
Wasituibie na wasiuze kazi za nje, wauze kazi zetu sisi. It means wasambazaji wataongezeka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wasambazaji wakiongezeka, product zitaongezeka. Ukiproduce huyu, akiproduce huyu, wote wanataka Duma, store zao wanataka Duma. It means mimi nita bargain pesa nzuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tayari itakuwa ni deal, yani deal itakuwa kubwa zaidi. Na tayari tutafanya watazamaji ambao wanatazama filamu za nje sana, wataanza kuwa wazalendo kupenda filamu za kwetu. Unajua kuna Watanzania ambao hawaangalii filamu za Tanzania hata huyu.
Mmoja.
Hawana mpango nazo. Kwa sababu zile za kizungu zipo. Umeelewa vizuri?
Yep.
Lakini za kizungu zikaangalia sinema kwa kuangalia. Lakini za kwetu ndo zitawale.
Sasa mtu akitaka kukutafuta na kupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi natumia Daud Michael underscore Duma Instagram.
Okay. Okay.
Sawa, narudia tena Instagram natumia Daud Michael underscore Duma. Ila Facebook natumia Daud Michael Duma, no space.
Okay, Twitter?
Twitter Daud Michael.
Daud Michael.
Yeah, okay.
Na mwingine hapo alikuwa anajiandaa kusikia labda hata WhatsApp napo.
Ajua
Sasa ngoja bana.
Bwana mzee mwenzangu, mimi naona tumpe fursa aweze kufanya mambo yake mengine na sisi tukiendelea.
Bwana Duma tunashukuru.
Yeah, bana poa.
Asante sana mwanangu kwa kuweza kujoin na sisi kwenye speaker hizi za TBC FM.
Watu wamekusikia.
Nafikiri Watanzania watakuwa wamekuelewa sana.
Wataelewa.
Wataitafuta hiyo movie na pia tumeshawaambia kwamba zawadi tutazozitoa sisi kama wataalamu ama crew ya hii ya kipindi cha Ndio Mambo ikiambatanishwa na hiyo movie ambayo kacheza nani?
Mzee Majuto, Auntie Ezekiel, Mike Sam.
Kanga photo.
Cha. Kinga nani kanga photo. Hapo Cha.
Kanga photo. Ese komuke. Kanga sefi.
Anasema kanga photo eseke muke.
Kanga
Kinga nani alafu anasema nini?
Kanga sefi.
Ndio anabadilisha badilisha namna hii.
Kanga photo.
Cha.
Cha. Ese komuke. Kanga sefi.
Ekotite.
Kanga photo. Tutu roba. Amiyo. Amiyo. Chuma. Amiyo. Edi oya kobina te a mwana Nzambe te. Oya kobina te a mokristo te. Ah Jésus Seigneur.